Mimi nataka niwaambie ati wale wanatuambia ati wapange kwanza, wabadilishe katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya viongozi. Na mimi nimewaambia mambo ya vyeo na mamlaka na mambo ya viongozi na kubadilisha katiba, hiyo itangoja kwanza mpaka tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Na mimi nataka tukubaliane hivi. Ngojeni, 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 ngojeni. Sawa sawa. Ndio mimi nataka niwaambie hivi. Wanatueleza ya kwamba wanataka kupanga hawa vijana na handouts. Mimi nauliza nyinyi watu wa Joska, hawa vijana wetu hawa ni wa kupangwa na handouts? Hawa vijana ni wa kupangwa na handouts? Mimi namwambia mzee wa kitendawili, please, wewe ni mzee, tunakuheshimu, lakini hata wewe heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya sio wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wa Kenya wanataka kujipanga na kazi, wanataka kujipanga na ajira, na wanataka kujipanga na biashara. Ama namna gani watu wa Joska? Tunaelewana? Ndio mimi nasimama hapa kuambia, mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Wacha nirudie, wacha nirudie. Nasema hivi watu wa Joska, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing. Tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi, tunasema wea ni wea. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tunasema kwa sababu hawa wafanyabiashara wa chini, hawa mama mboga, bodaboda na hawa biashara wa chini ndio wanasukuma gurudumu la Kenya, wanaitwa micro, small and medium enterprise, lakini wako na matatizo. Kama hawapigwi na jua, wanapigwa na mvua. Kama sio mvua, wanasumbuliwa na askari. Kama sio askari, wanasumbuliwa na Shylock. Kama sio Shylock, wanasumbuliwa na Fuliza. Na Fuliza hawa watu wengi kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa kusema